Wache wapambe waseme, sio kwa yako wembamba, napenda yako mengine. Nakupenda mke wangu, tererere, nakupenda usiniache. Sasa mbona umekasirika mke wangu?
Mimi nafikiri maisha hapa ndani yamenishinda mume wangu. Haiwezekani Fatuma yotoka huko atokako ameingia kwenye rumu yangu bila hodi, eti anataka kunipiga kisa pesa za sikukuu.
Hemu ngoja mke wangu, maisha yamekushinda. Fatuma ametaka kukupiga, which is which? Hebu nieleze.
Fatuma ulivyonipatia ile pesa amekuja juu huko na kelele akitaka ile pesa,
Oh, ile pesa asubuhi ya sikukuu.
si ndio hiyo?
Ehe, akafanya
Sasa amekuja huko juu yanishika eti anataka kunipiga kwa sababu ile pesa. Sasa ndo wacheka nini sasa na?
Fatuma huyu mwanangu ametaka kukupiga wewe.
Sasa hapa ndani kuna Fatuma nani zaidi ya wewe mwanao?
Yaani we mke wangu, sasa huyo Fatuma ndiye anataka kukuacha uondoke hapa kwenye nyumba.
Ah, mimi hivyo vituko vyake vilinishinda mume wangu kila siku yeye.
Yaani mimi kila siku nikitoka kazini kesi ni moja hapa, Fatuma amefanya, Fatuma amefanya, Fatuma amefanya, Fatuma leo
Sasa ni ukae naye uongee naye umuelekeze, yule ni mtoto. Kwa sababu mimi amenishinda, mimi siwezi muelekeza tena kwenye amefikia.
Sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu, usinifanye mimi ni mpumbavu. Usitake mimi nibadilishe sauti, usitake mimi nibadilishe sauti. Huyu Fatuma si ni mtoto mdogo huyu? Huyu Fatuma si umemlea mwenyewe huyu? Umemfunga pampazi wewe, amekuwa mpaka saa hii. Fatuma mtoto wa miaka 10 na anataka kukupiga wewe mzee mzima. We mke wangu, akili yako iko sawasawa? Ukiongea wewe unajisikiliza kwa wakati mwingine.
Sasa mimi ndo ninakuwa mkosa tena.
Eh?
Nakwambia mimi ndo ninakuwa mkosa.
Sasa Fatuma wewe wakupigaje wewe? Kumpiga makofi tu yule, mimi ukaja ukanipatia mtoto ukaniambia yuko hospitali huko, nimempiga makofi yule. Fatuma yule ni mwanao bwana. Wewe ukijiweka kuviavia tu, acha kupigwa makofi yule, atakuja kukunyonga kabisa unye wewe. Maana una adabu.
Mme
Mme wangu kitu gani? We maneno kukwambia kwa sababu wewe ukae ngangari kama mama.
au maneno kuniambia mimi.
Wewe nimekupa pesa, ziko wapi hizo pesa nilizokupa?
Nampatia pesa zake, si anataka pesa yeye aende marikiti.
Sasa unaona kupumbaa huko. Huo ndio ujinga ambao sitaki hapa ndani ya nyumba. Mtoto mmoja yule ya kushinda kulea, na kama wajuaje huko nje kama nilipata mimba na wanawake wengine nikiwaleta hapa. We utajikaza ama hivyo hivyo bwana. Kuwa mama paka uwe ngangari, wewe jasiri. Fatuma huyu mtoto mdogo huyu akushinda akili wewe paka eti Fatuma mimi ametaka kunipiga akachukua pesa nikampatia pesa mwenyewe. Mume wangu mweke vikao huyo mwanao umuongeleshe.
Lakini si mume wangu amjua tabia zake Fatuma wewe au umemsahau?
Sasa wewe swajisikia kuondoka. Hii nyumba swasema itakushinda. Sasa sikushinde. Panda juu, nenda ukachukue bagi lako uende kwenu. Nitaleta mwanamke mwingine atakuja kumlea mwanangu. Oh, kumbe ni mpumbavu sana. Wakati mtu ametoka huko na furaha zake, waje kuleta mambo ambayo yana wewe uko sawa kweli wewe? Kuvia tu. Mimi natamani atange kupiga Fatuma huyu. Maana akili yako ndogo. Mwanamke lakini akili yako nusu kijiko kabisa. Eti mama, mama gani wewe?
Sijui ndo kaiga baba wala kaiga mama. Haya. Naacha wenyewe mambo yenu.
Wewe amka hapo. Umemfanya nini yule mama yako?
Sijafanya chochote.
Nakuuliza swali, umemfanya nini yule mama yako?
Mimi sijafanya chochote.
Wewe umefikia hatua mke wangu ataka kumpiga hapa ndani ya nyumba.
Ha, mimi nikampiga mimi ndio amekuja
Wewe pumbavu wewe, nakujua unafiki wako wote. We mtoto ni mwongo wewe, umekuja kunivunjia ndoa yangu wewe.
Mimi ndio nimejua unipendi.
Sasa kama sikupendi, ingia ndani, nenda ukakusanye virago vyako, funganya, nenda kwa huyo mama yako ukaishi huko. Mimi utaishi hapa kama huwezi kuniheshimu hapa, na huwezi kuheshimu mwanamke ambaye amekulea. Mama yako alikutelekeza kutokea mdogo, ya kupenda ule mama yako, mbona kukuchukua kutokea mdogo hapa? Mwanamke watu amekuvisha pampers, amekulea mpaka umekuwa msichana kabisa, alafu huwezi kumheshimu wewe.
Ule mwanamke ana roho mbaya, hiyo jipendekeza tu pale, au mji vizuri. Mimi ndo huwa nashinda naye hapa.
Baya gani alilokufanyia yule mwanamke? Ziko wapi hizo pesa ulizozichukua?
Mimi hajanipa pesa yoyote.
Wewe hujapewa pesa za sikukuu wewe Fatuma mwanangu wewe.
Haka Esa ndo amesema sijui mara enda marikiti sijui kufanya nini huko, hajanipatia pesa alafu akanipiga alafu.
Ah, nyinyi watu mwanichokesha jamani. Yule anasema pesa amekupa wewe, wewe unasema hujapewa pesa. Hizo pesa ziko wapi jamani? Hizo pesa kama mmezipoteza, mimi sinunui sikukuu nyingine. Hamtonihangaisha hapa ndani.
Ah. Mimi hajanipa pesa mimi.
Hiyo ndo mbaya hapo, alafu anaanza kujifanya.
Kwa hiyo yule mwanamke leo amekuwa mbaya kwako wewe? Yule mwanamke leo amekuwa mbaya kwako? Leo na mimi Fatuma, wewe kama ni mtoto wangu kweli, wewe kama ni mtoto wangu kweli, maana mimi wana mashaka nilisingiziwa na wewe mama yako. Angalia rangi yangu, angalia na hiyo rangi yako. Mimi nina mashaka na wewe, na hii nafsi yangu mimi haijawahi kunidanganya kabisa. Na kama wewe ni mtoto wangu kweli, huo mdomo wako ufunge, umheshimu ule mwanamke na ndio uishi hapa vizuri. Utaki, nenda kwa mama yako, nimemaliza. Na mimi sinunui sikukuu nyingine, mtavaa hayo hayo matambara yenu ya kila siku. Wamsonya nani wewe? Wewe wanisonya mimi wewe? Nitakutia makofi wewe. Huyo mama yako aje mbio hapa. Una adabu kabisa mtoto. Mtoto alikosa malezi, sijui ni mtoto wa nani huyo.
Mwanamke jimbea.
Mimi na akili kama hiyo yako mimi. Lione vile sura mbaya.
Lakini yeye ndo mbaya hapo. Muone jimbea tu. Domo wewe payuka payuka kila kitu. Ngojea. Mji vizuri.